Hello, mambo vipi? Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Karibu tuweze kuendelea pale tulipoishia katika video iliyopita. Sasa tumeweza kuangalia most popular, tumeweza kuangalia na hizo social plugin na hayo mengine. Sasa hivi nataka tuangalie kwenye kipengele cha subscribe us, Facebook pamoja na hizo tags pamoja na categories. Sasa hizo subscribe us ni hii hapa ambapo unaweza kuona kuna video inaonekana hapa. Sawa? Kuna video inakuwa inaonekana hapa, ambayo hiyo video mtu akiigusa sasa, mtu akiigusa anaifungua ina play, lakini video ambayo ipo kwenye website husika. Sawa? Kwa sababu hii tulikuwa hatujai customize wala hatujaifanyia chochote. Kwa hiyo video iliyoko hapa ni video ambayo iko kwenye channel ya hiyo template ambayo tunaitumia. Kwa mfano ukifungua hii video,
Hey guys, welcome to Live Blogger. Today in this video we are going to talk
umeona kuna kitu anaelezea hapo. Kwa hiyo mtu anaweza kaiangalia hapa na anaweza kaizoom. Sawa? Mtu anaweza kaizoom hapo na akaiangalia kwa uzuri kabisa.
about bounce rates, like what bounce rate is,
Sawa? Lakini unaweza au zaidi ya hapo pia unaweza mtu anaweza akaiangalia kupitia YouTube. Yaani hapo hapo ilipo hiyo video, mtu anagusa YouTube inampeleka kwenye channel husika ambapo hiyo video ipo. Sijui kama unanipata. Inampeleka kwenye channel husika. Kwa mfano hapa ukiangalia mimi imenipeleka kwenye hii video, lakini
How about getting your shipping rates calculated in 30 seconds?
hii video ipo kwenye YouTube ya channel fulani.
How about quick quotes?
Sawa? Na hii channel ukija kuangalia ni channel ambayo ni live blogger ambayo ndo tunatumia template yake ile.
like what bounce rate.
Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Sasa utakachokifanya hapo utakwenda kubadilisha kuweka linki ya video yako. Sasa hapa kuna mawili, kuna wakati unaweza kuweka ikakubali, kuna wakati unaweza kuweka ikagoma. Kwa hiyo utaangalia. Mimi mara nyingi nimeweka imegoma kutokana na video zangu nilizonazo, naona hazikubali kuweza kuingia hapo. Okay? Kwa hiyo utachagua video yako, utakuwa kwenye video zako, then unaweza kuchagua. Kama hauna video utaangalia namna ya kuchagua video yoyote, then utakuja utacopy, utakuja kama una share hapo utacopy link, then ile link utaenda kuipaste pale. Na ukisha paste ina maana utakwenda kuangalia kule kama itakuwa imekubali. Ukiona imegoma unajaribu tena, unajaribu tena. Haya, huko sasa tuende katika kipengele kingine ambacho ni cha Facebook. Hapa Facebook utaweka link ya page yako ya Facebook. Ngoja uone kwa mfano hapa. Huyu yeye ukiweza kuangalia hii Facebook hii hapa, kuna Facebook ya hii page ambayo inaitwa ni templates yard. Unaona kuna shop on website, kuna follow page. Kwa hiyo mtu akigusa follow page anamfollow. Sawa? Anamfollow. Kwa hiyo sasa tunachokifanya, unakuja unaangalia na wewe kwenye Facebook yako. Unatafuta Facebook yako. Then unakuja kucopy link, unakuja kupaste pale. Hii haisumbui sasa. Ya Facebook yenyewe ina usumbufu. Kwa hiyo utakuja kwenye Facebook, then utakuja kwenye vidoti vitatu hivi hapa kwenye profile, kwenye vidoti vitatu, then utakuja kwenye copy link to profile. Sawa? Ukishamaliza hapo, uko nayo, then utakuja kuipaste somewhere huku. Okay, sijakuonyesha ile ya subscribers, ile link ya video unaiweka wapi? Unakuja hapa. Ukishagusa hii subscribers utakutana na code namna hii. Utagusa hapo kwenye ambayo imeanza na HTML www.youtube.com/ alafu na hiyo link inamalizia hapo. Hakikisha hizi funga na fungua semi usizitoe, zibaki kama zilivyo. Kwa hiyo link yako inaingia ndani humo, ambapo kuna hiyo link ndio unaweka link yako. Okay, sasa sisi link yetu ya Facebook tutakuja kuiweka hapa kwenye Facebook. Unaona tutakachokifanya, tutagusa, tuta highlight hii link. Yaani kwenye hii kodi nzima tunaiacha, tunachogusa ni link tu. Tunahakikisha iwe funga na fungua semi hizi, tunahakikisha zenyewe hatuzigusi, zinabaki nje. Kwa hiyo tuna paste link yetu hapo. Tukisha paste tuna save.
Sawa, tukisha save tunasubiri imalize kusave, tuweze kuona mabadiliko. Yes, tayari. Kwa hiyo tutakuja kwenye website yetu, tuta refresh, then tutakuja kuangalia matokeo. Sawa, tutaangalia matokeo imekuwaje. Hii ni subscribers. Tuje kwenye Facebook. Facebook hii hapa. Kama unaweza kuona hapo kuna Facebook yangu ambayo ni Almachius Nyakayango, then kuna follow page na kuna share. Mtu anaweza akashare profile yangu au anaweza akanifollow kupitia hiyo nini? Kupitia hiyo nini? Hiyo Facebook page yangu. Anyway, okay, sawa. Katika kipengele kinachofuata nilikwambia tutaangalia kipengele cha tags pamoja na categories ambazo ndio hizi hapo ambazo unaweza kuziona hapo. Sasa kwenye tags, ukija kugusa hapo kwenye tags unaweza kuona kuna hapa anakuambia alphabetical, kwamba uzipange alphabetical au by frequency. Unaweza ukaziacha hizo by frequency au alphabetical. Kwa hiyo ni wewe utachagua namna ambavyo utataka kuweza ziwe zinaonekana zile. Na chini hapa number of posts per label, unaweza ukachagua all labels au selected labels, lakini vizuri uchague all labels. Alafu nakwenda kuonyesha sasa hizo tags zinavyokuwa. Hizo tags ili uweze kuziona unakuja kwenye post zako huku.
Okay?
Kwa mfano hii hapa ni habari, sawa? Hii hapa ni habari. Kwa mfano kama nina habari, nina machapisho, nina makala, zote nitazitenganisha. Haya, kwa mfano sasa hii ya Putin ni habari, si ndio? Tuseme ni habari. Kwa hiyo nitakuja, unaona ukigusa, ngoja nirudi uone ninavyofanya. Kuna hiki kipengele kimekaa kama kialama cha setting huku mwisho kabisa hapa. Ukigusa utakuta kuna neno labels. Hapa ndo unapoandikia lebo yako. Kwa mfano hii hapa nikiandika ni habari. Sawa? Au kwa sababu kule kuna habari naweza nikaandika tu ni picha, kwa sababu hii ni picha tu, naweza nikaandika picha. Sawa? Alafu nikishamaliza nita save. Sawa? Then nitarudi labda niangalie nyingine. Hii hapa, hii ni habari, ni kama vile nimeshaiwekea lebo. Hapana, hii ni habari, nita save. Sawa? Then nije niangalie labda hii picha yangu moja hii, niandike kwamba ni makala. Kwa mfano wewe website yako unaweza ukawa unatoa simulizi, labda ni movie nini, utaandika hapa labda huku kama ni ya Kituruki utaandika ya Kituruki, kama ni ya Kihindi utaandika. Kwa hiyo huku kwenye labels ndio unaweza kuzitenganisha namna hiyo. Sawa? Makala, then nita save. Sawa? Sasa uje uone sasa kwenye kipengele cha tags inavyokuwa inaonekana. Tuna refresh. Okay? Sasa ukishakuwa umerefresh kama hivyo, unaona katika kipengele cha tags utaikuta ikiwa kama hivi. Mimi hapa imeingia kwenye mfumo wa Kiingereza, lakini ikija kwenye Kiswahili itakuja kuweza kuzitofautisha. Itakuja kuziandika hapa ni habari, makala, picha. Lakini hapa imeandika information kwa sababu imekuja kwa Kiingereza. Na mtu akiwa anafungua huwa pale inamletea kwa Kiswahili, lakini kuna wakati inaleta kwa Kiingereza inamuonyesha undo. Kwa hiyo akigusa undo inarudi kwenye Kiswahili. Sasa hapa mimi nikiangalia categories pamoja na tags ni kitu kimoja, lakini hapo kwenye tags inakuwa inaonyesha tags zilizopo. Sawa, akigusa inamuonyesha machapisho yaliyomo kwenye zile tags. Kwa mfano hizi hapa habari, hizi hapa, si ndio? Then kwenye articles nayo inakuwa hivyo hivyo. Lakini kwenye categories ni kwamba inakuwa inaonyesha zile tags zilizopo na inaonyesha idadi ya machapisho yaliyomo kwenye kila tag. Kwa mfano hapo unaona information kuna tag, kuna machapisho mawili, articles kuna chapisho moja na photos kuna chapisho moja. Nafikiri mambo yanakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo kama kuna sehemu hujaelewa, uliza kwenye comment hapo, nitaweza kukujibu namna gani ambavyo tunafanya. Lakini kufikia hapo niseme sina la ziada, tukutane katika video nyingine tuweze kuendelea katika kipengele kingine. Asante.